Cheza sasa kwa kutuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati. Tatu mzuka ukishinda Tanzania inashinda. Tatu mzuka. Kushiriki ni miaka 18 na zaidi. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Cheza kiasi.
Mtazamaji wa HTM TV, tupo katika hospitali ya rufaa katika mkoa wa Manyara na tunakupa stori moja tu ambayo imeweza kusisimua sana pia na kuweza kuteka vichwa vya habari katika mkoa wa Manyara, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Lakini niko na dada yake, lakini pia ni mdogo wake, atuambie kile ambacho kilitokea, lakini kuambia kwamba huyu ndugu yetu alishambuliwa na fisi kule Taifa Njema wakati akienda kukata kuni. Lakini huyu hapa ni mdogo wake, lakini pia dadake, atueleze kwamba kilichotokea. Kwa mara baada ya kupata hizi taarifa, kwanza ulizipata ukiwa wapi kwamba ndugu yako ameshambuliwa na fisi?
Mimi nilipata taarifa nikiwa kazini kwangu Magugu, ambaye ni mama mtu wa kunipa taarifa ni mama yangu mzazi, akitokea nyumbani akiletewa taarifa kutoka nyumbani kwake kwamba jamani, mwanao ameliwa na fisi. Nani? Zakayo ameliwa na fisi kule Taifa Njema akiwa anakata kuni. Hasa mama ndo akaja mpaka hadi kwangu. Mimi nilikuwa na mpango wa kufanyaje kwenda nyumbani hiyo saa 12 kwenda nyumbani kwa mama. Sasa cha ajabu namwambia mama, nini mpaka saa hizi unakuja kufuata nini? Ananiambia huna habari. Nikamwambia sina habari. Nini? Anasema kwamba kaka yako ameliwa na fisi. Wapi? Yuko kule Taifa Njema. Watu wameniletea taarifa. Yuko wapi sasa hivi? Yuko hospitali. Mimi ndio kuondoka, na ndio bahati nzuri nikamkutana nani diwani nani tajiri wangu ambaye ndio diwani wa Magugu, kwa jina anaitwa Lucas Wilfred Makori au Kamba, jina ambalo linafahamika. Ndio nikamwambia msikilize mama hapa anasema nini. Ndio mama akamuelezea kwamba mtoto wangu ameliwa na fisi, kijana wangu ameliwa na fisi. Yuko wapi? Yuko hospitali. Ndio huyo tajiri wangu ambaye ndio diwani wa Magugu akasema kwamba dada, hebu acha hiyo kazi, nenda kimbia. Kimbia kamuone huyo ndugu yako. Ndio ndipo nikaondoka na mama. Tukaondoka na mama kidogo, mke wake anipigie simu kwamba fanya haraka, kakako yuko hospitali, hali yake ana hali mbaya. Ndio kufika pale nikakutana na umati wa watu wakimshuhudia matatizo yaliyotokea. Kwa hiyo sasa kilichofanyika hapo, nikaambiwa kwamba mama, hebu tafuta nini? Tafuta hela ya fungua faili, ufanyaje aanze huduma ya kwanza. Mi bahati nzuri nimeondoka nyumbani, sikujua kama angeletwa huko hospitali ya mkoa. Mimi
Sawa. Baada ya kumkuta kupewa hizo taarifa, baadaye ukaenda na mama, ulimkuta katika hali gani ndugu yako?
nimemkuta katika hali mbaya. Ndipo tukaanza huduma ya kwanza. Baada ya hapo sasa ndio nikaambiwa tafuta nini, hela ya mafuta. Ndio nikakimbia kwenda nyumbani. Kwenda nyumbani sasa ndio nikapewa hela na tajiri wangu 30,000 kanipa, nikaulizwa mafuta shilingi ngapi, nikaambiwa kwamba 25,000. Ndio tukaenda tukajaza mafuta na dereva wa gari, ndipo tukaenda kumchukua nesi, ndio tukaenda hospitali, ndio tukafanya maandalizi ya kuondoka sasa.
Wakati mnajiandaa, tuzungumzie pia kuhusiana na ndugu jamaa na marafiki wengine ambao waliguswa, ulichangiwa chochote?
Ndio Wako waliokuja wananichangia tu hela ndogo ndogo 1,500 wanakuja kumshuhudia basi. Lakini wako wengine siku karibuni tu wengine, kuna mtoto wa dadangu yani ndio nimemwona kidogo na afadhali, akatoa 50,000 ndio ikasaidia ikasaidia hata matumizi ya hapa hospitali. Na mimi pia binafsi nitoa 250,000 kwa hela yangu, mshahara wangu niliokuwa naye, na sikuwa na hela hata senti, ndio tofauti na mshahara, nikaondoka nyumbani na hiyo hela yote. Sasa nikamwambia madaktari, mimi naambiwa kwamba tumemfanyia operation tunataka laki. Nikasema jamani, mimi sina hela, nitafanyaje? Wako wa mama kwa yuko mama mmoja ambaye ni Msamaria mwema, hata sasa hivi sitaka nimsahau katika maisha yangu. Anaitwa Mama Brian, hata sasa hivi atakuja na ndo atatusindikiza. Akasema jamani, mimi nimeguswa. Wewe dada uko na nani? Nikamwambia mimi niko mwenyewe hapa unavyoniona. Akasema kwamba njoo upaone kwangu. Ndo nikaenda kwake nikapaona kwake. Akasema wewe unakuja kuchukua chakula cha mgonjwa na uji wake. Mpaka na leo hii hapa sasa hivi ninapoongea, huyo mama ananisaidia na ndio hata msaada wote ni yeye ananisaidia. Mpaka nani masindano ambaye hajachomwa ilikuwa ya kichaa cha mbwa. Huyo mama akajitolea akasema jamani, mpaka hadi leo hii siku hizi sasa hivi ni siku ya ngapi hajachomwa. Hii sasa si ndio kichaa cha mbwa, si ndio nani hii sumu si ndio inaendelea kupanda jamani, hebu ngojeni. Mama hata akajitolea 33 ambaye ni sindano moja akachomwa. Yuko mwingine mama mwingine akajitokeza akachomwa tena sindano ya pili. Na mimi katika hela huyo mtoto wa dadangu aliyenisaidia 50,000, na mimi nikatoa pia kwenye hiyo hela, nikatoa ikawa sindano tatu. Na mimi mwenyewe juzi hapa nikatoa na mia kwangu ikawa sindano 4. Sasa hivi bado sindano moja tukaambiwa tukamalizie haido. Sasa mimi naomba jamani wa Samaria wema, yani watakao guswa jamani na hii tukio jamani, wanisaidie jamani, maana mtu anapoanguka jamani lazima umsaidie jamani, usimwache. Kuna leo na kesho.
Shida ikatokea kwako jamani, tusaidiane wasamaria wema jamani. Mimi sina chochote na hapo mnaponiona.
Mpaka sasa hivi pia tuzungumzie kuhusiana na viongozi pia, mpaka tukio lilipotokea mpaka sasa hivi pia wameweza kuja au kupiga hata simu kukupa faraja, watu wanahudhuria?
Hapana hata kidogo, ila tarehe 25 kuna watu wa TANAPA, huyu mimi nilikuwa nimetoka nje. Sasa huyu watu wa TANAPA kama watu wawili hivyo walikuja hapa wakaja kushuhudia hiyo tukio, wakaja kunitafuta kule nje. Mimi nikasema ni mimi, mimi ndo mwenyewe dada yake na huyu ambaye ameumia. Wakasema jamani, ameumizwa sana. Kwa hiyo jamani, tunaomba namba zako tu. Wakachukua namba zangu, wakasema tunakuja kesho tutawasiliana. Hawajaja mpaka hadi na leo, na hakuna kiongozi yoyote wa serikali aliyekuja hapa. Na habari Magugu nzima wanajua, lakini hakuna. Lakini baada ya maneno tu nasikia hey, sijui nini, sijui kafanya nini, sijui amevamia eneo ya nani ya maliasili, sijui kitu gani.
Kwa kwamba nani akavamia eneo?
Huyu mgonjwa mwenyewe anasema kwamba asingevamia wala asingetokea. Kuna mtu ni anakata kuni huku na sio kwenye hifadhi, ni huku Taifa Njema kwenye kale kamlima kadogo kwa chini yake Korongoni.
Ni mbali na hifadhi.
Ni mbali sana hifadhi, ni mbali sana. Lakini sasa watu sasa ndio wamepatwa yani wamerudi tu nyuma tu, hata hakuna hata mtu yeyote hata anayekuja kuja kutizama hata kuja kumuona huyu mgonjwa.
Sawa, ujumbe wako pia kwa mamlaka ya hifadhi.
Ila kuna diwani mstaafu wa Magugu ndo aliwahi kuja hapa. Yeye alikuja tu kwa matatizo yake, lakini akasikia sikia ndo akaja kumuona tu, akamfariji akaondoka. Ndio.
Asante. Ujumbe wako pia kwa TANAPA pamoja na wananchi wa pale.
Ujumbe wangu kwa TANAPA, naomba tu jamani watusaidie tu jamani, kwa sababu hili tukio jamani sio, yani ni wanyama wa pori jamani. Naomba tu wawe makini jamani, kuwatizama wanyama jamani, kuwazuia jamani, watakuja kuhatarisha maisha ya watu jamani, naombeni.
Asante. Huyo ni ndugu yetu, ila dada yake pia wa ndugu yetu ambaye ameweza kushambuliwa na fisi, yupo katika hospitali hapa kama ambavyo nimekuambia, yuko bado amelazwa, lakini pia anahitaji msaada wako sana ili aweze kupelekwa katika hospitali ya wapi?
Hospitali ya Haydom.
Na hospitali Haydom kwa ajili ya kuweza kutibiwa mambo mengine zaidi pia. Lakini umeweza kuelewa vizuri, kwa hivyo cha msingi na cha maana pia hakikisheni kwamba wote mnaguswa na hili muweze kumsaidia hapa. Huyu hapa anaitwa Esther Sulemani pia. Kwa hivyo unaweza kumsaidia, namba zake baadaye utaziona hapo kwenye HTM TV online chini hapo, unaweza kumsaidia pia kile ambacho unacho.
Alafu kuna kitu nataka kusema hivi. Tena nilisikia nikasema tu maana nimeona tumeambiwa kwenda Haydom, sasa nikaona ndugu sasa hakuna hata ndugu yetu anayekuja kunisaidia. Sasa nikasema jamani, tunaambiwa tunapopoteza muda mgonjwa anazidi kuumia. Sasa nikawaza nikasema ngoja niende kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Nikaenda, nilipoenda nikapewa 20,000. Baadaye tena nikaenda Radio Free Africa. Ndio nikaambiwa kwamba unatakiwa uende kwa ofisi ya mkuu wa wilaya.
Ofisi ya mkuu wa mkoa umetoa bei gani?
Wamenipa 20,000.
Nani anayekukabidhi hiyo pesa?
Huyo yule katibu anadai kwamba katibu ambaye ndio yuko kwenye ofisi ndio akanionyesha, akaniambia ufuatane na huyu mkaka. Tukaenda tukafuatana na huyu kaka, akapiga simu, tukatoka paka pale wanapopaki magari pale nje. Ndio huyo kaka akapiga simu akasema kuna mama huyu hapa ana shida na hela, na ndio akaambiwa umpe shilingi 20, ndio akanipa shilingi 20. Ndio baada hapo sasa nilipoenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya nikaambiwa kwamba unatakiwa uwe na barua kutoka kwa ofisi ya mtendaji wa kata. Sasa mimi nikafikiria sasa mimi mpaka kule Magugu nitaenda na sina namba za kule, nitaendaje sasa kule huku mgonjwa wangu nitamwachia nani? Sina mtu wa kumwachia.
Hakuna ndugu wengine?
Wapo lakini kila mtu anasema hatuna hela, hatuna hela. Sasa ndugu kabisa hawadamu hawana hela wanasema wengine.
Ndugu kabisa wa damu wanasema hawana hela. Kwa kama umeshindwa kutoa pesa hata hali tu umeshindwa kutoa pia.
Wanasema hawana hela, hali ni ngumu. Wanasema hata watoto wao wanashindwa kwenda shuleni. Na chakula ni shida, wanasema jamani hatuna hela. Ndio hivyo.
Sawa, hayo ndio mambo pia kama ambavyo unafahamu hivyo.
Asante.
HTM TV, matukio kama haya pia ambayo yanagusa jamii moja kwa moja unayapata kila ambapo tunayatafuta pia, si ndio? Tunahakikisha kwamba tunafanya hivyo kwa ajili yako pia Mtanzania kuweza kupata taarifa ambazo zinawahusu Tanzania, matukio mbalimbali ambayo yanagusa maisha ya watu. Kwa hivyo cha msingi na cha maana pia endelea kusubscribe. Mimi naitwa Baraka Sungi, unaweza kupata taarifa hivyo. Kwa hivyo guswa na hili uweze kumsaidia hapa ndugu yake mama hapa aweze kumsaidia ndugu yake aweze kupata matibabu